Usilale, bado mapambano, mapambano na DTB, bado mapambano, mapambano na DTB, bado mapambano, mapambano na DTB.
Kwa majina naitwa Farida Rashid Seif, najulikana kama Farida Toli na ni mwanaharakati na mtetezi wa haki. Kwa leo kila siku naongea na kila siku naongea na sitorudi nyuma, nitazidi kuongea na nitaendelea kuongea. Kwa sababu palipokuwa hapana haki ni lazima tusimame sisi kama kina mama, tujitolee, tuzungumzie, tupate haki ya mwenzetu mwanamke. Leo nataka kusema, sitaki kusema Diamond Trust Bank ni mbaya, lakini nataka kusema staff wa DTB wako corrupt na lazima ichukuliwe uchunguzi mkubwa sana kuangaliwa hawa staff wa DTB. Kwa sababu kutoka 2011 staff wako pale na staff wale wale wanaendelea na kuendelea na kuendelea kusema kama Nur Jeizan ana deni. Kama Nur Jeizan ana deni kweli, watuoneshe document. Wa approve na document, Nur Jeizan atalipa pesa kama alivyolipa deni la kwanza, na hili vile vile atalilipa. Lakini ukweli haupo na hawataki kuja kotini kutoa ushahidi. Kama wao ni masimba kweli, waliweza kutoa auction ya nyumba na kusema nyumba ichukuliwe, wana ushahidi wa kutosha. Kitu gani kinawazuia wasifike kotini? Tunataka kujua ni kitu gani kinawazuia kuipeleka kesi iendelee na hasara kutia na kutumia pesa nyingi kwa sababu ya uongo wao na uwizi wao. Mimi nataka kumwambia Aga Khan, benki yake inaharibiwa na mastafu wake walioko ndani ya ofisini kwake kwenye benki ile. Kwa hivyo sisi kama kina mama hatutokubali wala hatutorudi nyuma kabisa tena. Hatuwezi kurudi nyuma. Hatujasikia katika maisha yetu maiti akatoka kwenda kuchukua loan. Hatujasikia. Hili ni jambo la kutuhuzunisha na kutusikitisha sana. Kuharibia mtu jina lake, kumharibia Nur Jeizan jina lake, kumharibia yule maiti aliyoko kaburini, kumfufua na kusema kumuumiza ndani ya kaburi. Mwenyezi Mungu ataleta haki kwa sababu ya uongo wao na upotovu wao na uwizi wao. Mimi nawaambia tarehe 2 inafika. Kama wao wana anything to prove, basi waje kotini wa approve pale, tuone ukweli uko wapi na haki itapatikana vipi. Lakini tushasema sisi kina mama haturudi nyuma, tutashika kamba ile ile mpaka tuone Nur Jeizan amepata haki yake, ama kama kweli Nur Jeizan ana deni alipe deni lake. Kwa haya machache nasema shukran, lakini nataka hatua ichukuliwe kwa sababu serikali ya sasa haikubali dhulma na haikubali mtu anyang'anywe haki yake na haikubali chochote kufanyika kinyume cha sheria. Na hii ilivyofanyika ni kinyume cha sheria, na serikali itachukua mkondo wake pia. Hawatokubali na tutasimama imara, na serikali tutasimama nao imara, tutapigania haki ya Nur Jeizan mpaka apate haki yake. Asanteni.
Nur Jeizan power.
Power!
Nur Jeizan power!
Power!
Nur Jeizan power!
Power! Nur Jeizan power!
Sema Jezan power!
Nur Jeizan power! Nur Jeizan power!
Jezan power! Kwa majina naitwa Zaharun Salim Badr. Naomba kama ni Muislamu muogope Mwenyezi Mungu, kama ni Wakristo muogope ni Mungu wenu pia, kama ni Baniani pia muogope Ram. Muje tarehe 2 kotini mumalize, mumpe haki yake Nur Jeizan, tafadhalini. Asanteni.
Nimesimama hapa kwa ajili ya Nur Jeizan. Nawaomba sisi kama Waislamu inshallah, na tushikane pamoja, tuwe pamoja ndugu wake kwa waume, inshallah tumfanyie justice Nur Jeizan. Na naomba ya Rabbi, ikiwa katika hii kesi inshallah yamalizike siku ya tarehe 2, kumalizike, twaomba inshallah.
Asante. Kwa majina naitwa Steven Msechu, mwanaharakati na kiongozi katika Mombasa County.
Kwanza kabisa tunataka kuwafahamisha kwamba ni 16 days ya mambo ya gender upande wa wanawake, na imeanza leo na takriban hata ikifika tarehe 2 itakuwa iko katika kalenda. Kwa hiyo tunawaomba wale wote ambao wana champion mambo ya kina mama hivi sasa katika hizi siku 16, kuanzia viongozi mpaka wanaharakati, kina mama, kina baba, vijana wote, katika hizi siku 16 kilio bado kitakuwa ni Justice for Nur Jeizan. Na tunawaambia DTB Bank. DTB Bank ni institution, lakini institution inakuwa run na watu. Kwa hivyo wale ambao ni wenyewe, Mr. Aga Khan, tunaomba angalia hili jambo, maanake pale ambapo ilipofika sasa, hii itakuwa ni kila siku sisi itakuwa tunabwaga kilio mpaka ulimwengu mzima ujue zile dhambi ambazo zinatendeka katika ile bank ya DTB. Tunawaambia it has been 14 years but enough is enough and it has come time that sisi hili jambo tunaomba tarehe 2 mahakama judiciary, Mama Koome, mheshimiwa, tunakuomba tarehe 2 yule jaji ambaye anashughulikia hii kesi aweze kumalizana nayo mara moja, ili yule mama mjane pia aweze kupata afueni. Maanake yule mama mjane anapitia kipindi kirefu sana, miaka 14 mama amezuiliwa senti zake. Munafikiri yeye anapeleka vipi maisha yake na wale watoto takriban zaidi ya watoto watatu ama wanne, na vile vile yeye ni mtu ambaye ni philanthropic, anapeleka maisha ya wengine ambao ni mayatima. Kwa hivyo tunawaomba kwa heshima na taadhima watu wa DTB Bank mujitokeze, mutoe document, koti nao pia itoe uamuzi ili mama haweze kupata haki yake, na pia sisi tupumzishe roho zetu. Na hili jambo sisi tutaenda nalo, hata wengine tukienda mbele za haki bado itakuwa tunamuomba Maulana asimame na huyu mama ili aweze kupata haki yake. Nuru Jeizan power. Power. Nuru Jeizan power. Power. Chama.
Mbona nisaidie azungumze?
Kwa majina mimi naitwa Karama Yahya, mimi ni mtetezi wa haki za binadamu na nataka nizungumze hivi. Ninavyojua mimi, benki kumpatia mtu loan ni maridhiano, ni makubaliano kati ya bank na yule anayepewa loan. Lakini kama Nur Jeizan, hii loan bwanake alifariki 2010, Diamond Trust Bank munasema kwamba Anwar Bayusuf alipewa loan 2011. Na hii loan ni aina gani? Hii loan ni ya vipi mtu yuko kaburini? Na Nur Jeizan anasema siku zote, kama kweli Diamond Trust walipatia bwanake loan akiwa kaburini, walete document, yeye yuko tayari kulipa hiyo loan. Sasa jambo la kushangaza, vyombo vya usalama wametafuta hizi document, hakuna document. DTB waliweza kumpatia auctioneer ile kazi ya kuuza nyumba ya Nur Jeizan. Watoto wanalia, watoto wanadhalilika. Hii nyumba munaiuzaje uzaje wakati document hakuna? Mumedharau mahakama, mumedharau vyombo vya usalama. Sisi tunasema hii ni katiba, na katiba ya nchi yetu ya Kenya ni lazima ilindwe. Tulimwondoa mbeberu kujitawala wenyewe. Nur Jeizan ni Mkenya mzalendo, ana haki kama Mkenya mwingine. Sisi wanaharakati hatutokubali Nur Jeizan pamoja na watoto wake mayatima wadhulumiwe. No, tunawaomba Diamond Trust, kama vile mlivyokuwa mkimpeleka Nur Jeizan mbio, mnataka kuuza nyumba yake, nyumba iko kwa gazeti, kwa nini hamtaki kuja mahakamani? Kwa nini hamtaki kuja kotini? Shida iko wapi? Lakini nataka niseme hivi, hii ni nchi, na nchi ina serikali, na nchi ina mahakama. Tunaomba mahakama Hii kesi imechukua muda mrefu. Nur Jeizan ana haki ndani ya nchi yake. Tunaomba mahakama wafate sheria, katiba itumike, hii kesi imalizwe na Nur Jeizan apewe haki yake pamoja na watoto wake mayatima. Na la kama haitokuwa hivyo, sisi twasema tuna maandamano makubwa tutayafanya ndani ya Mombasa, na itakuwa ni maandamano ya kuendelea, na tutasimama sisi, tutasimama imara kupigania haki ya Nur Jeizan mpaka tuipate. Tunaomba serikali hili jambo waliingilie na waliangalie kwa kina. Haiwezekani leo Diamond Trust hawana document, hawana hati zozote. Huyu mama anazungushwa panda shuka huku na kule. Tunamwomba Mama Martha Koome, Nur Jeizan aweze kumsaidia, ni mwanamke mwenzake. Na hawa Diamond Trust watoe document kama kweli wanamdai Anwar Bayusuf, walete document. Nur Jeizan yuko tayari kulipa hiyo loan. Shida iko wapi? Tunaomba haki ndani ya nchi yetu itendeke tu. Nur Jeizan aishi kama Mkenya mwingine. Tunataka haki ndani ya nchi yetu. Nur Jeizan power! Power! Nur Jeizan power!
Power!
Mpe mwanamke. Chukua mwanamke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa majina naitwa Barke Mohamed Khamis, ni mkazi wa Ganjoni. Mimi nasema sheria za bank mimi nazijua, na kama ni kweli nataka bank watuhakikishie kama ni nani alisign hizo document. Kama ni kweli ni mume wake Nur Jeizan naye alikuwa ameshakufa, what evidence wanayo wao? Who process the loans? Manake from the time ukiprocess the loan, who verify the signature? Manake tayari wana makosa. Mimi ningependa CEO wa Diamond Trust jambo hili walitukulie kwa serious, walilitukulie kwa manake after all ataharibu benki yake. Itakuwa watu wake wako corrupted, staffs wake wako corrupted. Manake huwezi ku approve loan mpaka uverify kila kitu. Na kama Nur Jeizan amewapetea death certificate ya kuonesha kuwa bwanake alikufa, ndio baadaye loan ikachukuliwa. Kwa nini as a bank hawatukui action kuonesha kuwa ama wakafuatiza hizo procedures wakajua ni nani alipitisha loan na ni nani wanahusika kwa hii default document? Hiyo tayari ni faulty document ambao hao watu walitumia na wakaiprocess hiyo loan. Sasa mimi ningeomba Diamond Trust jina lao lisiharibike, waifuatie hiyo kesi kwa kina, wapate kujua ni nani aliprocess hiyo loan, na kama wao ni wa kweli watu wa Diamond Trust, basi kama wenzangu wamesema, na wajitokeze watuoneshe document zote za kisawa, tuangalie, tu verify dates zao ambao loan ilichukuliwa na date ya huyu bwana aliyofariki. Hapo ndo tutajua ukweli uko wapi. Namba 2, nasema kulingana na serikali, naiomba serikali yetu ya Kenya hili jambo walitilie maanani, haki ipatikane. Tafadhali serikali ya Kenya, tunaomba serikali ya Kenya, Martha Koome alichukulia hili jambo kwa seriousness, kwa sababu sisi mama tunalia na hatuanzi kulia leo wala jana, tumelia kila siku, tunaenda kotini, kesi yaahirishwa, mara hivi tunaona kama tunadhalilishwa. Tunaomba na tunaomba tena serikali ilichukulia hili jambo serious na tupate haki yake, huyu mama apate haki yake. Na bank nao walitukulia hili jambo serious, waijinue jina lao, wasizamishe jina lao, ili tujue haki iko wapi. Asanteni sana.
Nur Jeizan power! Power! Nur Jeizan power! Power! Nur Jeizan power!
Power! Mimi naitwa Abdullah Bakor. Nur Jeizan, she's my cousin sister. Na leo tuko hapa tumejumuika ili kupeleka ujumbe wetu ulimwengu mzima, watu wapate kujua inayoendelea juu ya Nur Jeizan na Vice Diamond Trust, wale wafanyikazi wake, corruption waliofanya kwenye benki. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana our beloved President Dr. William Ruto. Sasa hivi hii kesi baada ya miaka 14 hivi kuendelea 13. Sasa at least tumeona iko natija fulani, matunda inapatikana katika hii msimamo ya kesi inayoendelea ya Nur Jazan versus Diamond Trust. Na the issue is ni wale wafanyikazi wenyewe concern ndio walifanya corruption, but bank they are not involved with these things. Nyingine kama ilivyo vile, is very long time kesi imeendelea. Loan ilikuwa ni 52, zikalipwa 70, mara magari yake yakachukuliwa, mara nyumba ikawekwa kwenye auction, akaunti yake imekuwa seized. Kwa hivyo kesi inaendelea na kwa update na kwa update tu. Kwa hiyo hii inafanya yule mama anyanyasike kidogo ki one way over the other. Kwa hivyo ndio tuko hapa sisi leo ili kupeleleka malalamishi yetu kwa serikali na wale idara husika na kwa yule mwenye Diamond Trust Mr. Khan, ni kwamba achungulie jambo hili katika benki yake, mambo inaendelea ya kuwanyanyasa makastoma zake. Asante.
Nur Jezan power! Power! Nur Jezan power! Power! Kina mama musilale. Lale lale, kina mama usilale. Bado mapambano,
mapambano, mapambano, bado mapambano.
Nur Jezani usilale.
Lale lale, usilale.
Jezani
Bado mapambano, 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 bado mapambano,
mapambano,
mapambano, bado mapambano.
Kwa majina naitwa Ahmed Said Mido, mtetezi wa haki za wanyonge. Vile vile ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia kipaumbele hivi majuzi aliposema kwamba kesi zisiwekwe muda mrefu, na hii kesi imeenda kwa muda mrefu sana. Huyu mama mjane hajapata haki yake. Kwa hiyo tunaiamini na tunaomba koti wampatie haki yake kwa haraka iwezekanavyo. Tunaomba kwa unyenyekevu serikali na watu wote ambao wako nyuma ya Nur Jezan, basi Mwenyezi Mungu atusaidie.
Nur Jezan power! Power! Nur Jezan power!
Power! Naam. Kama inavyojulikana uchungu wa mama anaojua ni yule mwana. Wewe kijana, mchezee kijana, chezea mali yake, fanya vituko na yeye, lakini utakapomgusa mamake, basi yule kijana huwa damu inachemka na hawezi kabisa kustahimili. Hivi inapokwenda ama hivi inavyokwenda, Nur Jezan ni mama yetu, ni dada yetu na ni mjane mwenye mayatima. Hii kesi yake kwa nini ichukue muda mrefu? Na sisi tunavyojua mahakama iko hapa kwa sababu ya kumpa kila mtu haki yake. Vipi Nur Jezan, mama mjane, jinsia ya kike, anadhalilishwa na kupelekwa juu na chini na mahakama yetu, wakati yeye ameleta report na yuko na statement zote na kila kitu, ushahidi wote kuwa mume wake, marehemu mume wake alifariki muda gani, na DTB staff wake wasema kuwa mume wake alifufuka siku gani na tarehe ngapi kuja kuchukua loan. Sisi twasema kitu kimoja, kama vijana wa Mombasa, wanaharakati, tumeifuatilia hii kesi muda mrefu sana, tumeiangalia tukinyamaza kimya, lakini twaomba na twapendekeza mahakama yetu ambayo twaiheshimu, kwa nini staff wa DTB ama DTB yenyewe kwa nini haiwezi kuja kwenye mahakama ikasafisha jina lake? Sio video moja wala mbili. Sisi kama wanaharakati wa Mombasa twasimama nyuma ya mama zetu kila siku. Ile siku tutakaposimama mbele ya mama zetu tuambie mama zetu, tulieni, wacheni sisi vijana
Tuwasalimie DTB, hapo mahakama itakuwa imetuona sisi tumekosea, lakini mpaka hapa mahakama imenyamaza kimya, inatoa deti, ikitoa deti. DTB, kama muko na ushahidi, hii ni video ambayo ni press ya mwisho, baadaye tutaingia kwenye barabara. Tumechoka kuzungumza haya maneno kwenye mitandao, tunataka kuingia kwenye barabara ili hii haki ipatikane. Kama Nuru Jeizan ana makosa, kwa nini mahakama isichukue sheria yake? Na kama DTB staff wake ni corrupt, kwa nini mahakama isitumie nguvu zake? Inavyokwenda ni kuwa DTB wanadharau mahakama, na sisi twaiheshimu mahakama. DTB ni nani? DTB ni nani waketi wakidharau mahakama? Tarehe 2 mwezi wa 12 twapendekeza na twaomba DTB mufike kwenye mahakama, mulete ushahidi kamili kuwa marehemu Anwar Bayusuf alifufuka akaja kuchukua loan. Asanteni sana na mubarikiwe.
Nur Jeizan power!
Power!
Nur Jeizan power!
Power!
Nur Jeizan power!
Power!
Bismillah. Kwa majina najulikana Maalim Juma Muhammad. Mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamshtakia Mwenyezi Mungu juu ya kesi hii kuhusu hii bank jinsi inavyokokota ili jambo la huyu mama, na twamuomba Mwenyezi Mungu aingilie kati, kwa maana hakuna atakayemshinda Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atawashinda madhalimu wote walioko pale katika DTB. Miaka 14 kesi inaendeshwa, hata kama ingekuwa kesi aina gani ingekuwa ishamalizika, lakini kuna watu wachache pale ndani ambao kwamba ni very corrupt people. Kwa hiyo sisi twamshtakia Mwenyezi Mungu jambo letu hili, Mwenyezi Mungu atupe haki kama alivyosema katika Qur'ani yake, wa qul jaa alhaq wa zahaka albatil innal batila kana zahuka. Sina mengi ya kusema isipokuwa twamshtakia Mwenyezi Mungu jambo letu hili.
Shukran.
Barakatu. Kwa majina naitwa Nira Su. Mimi niko hapa pia kutetea haki ya mama yetu Nur Jeizan. Kusema kweli, hii kesi imekaa miaka mingi na mpaka sasa ni miaka 14 hii kesi inapelekwa mbele na nyuma, na inapelekwa mbele na nyuma kwa ajili meneja wa DTB anashindwa kufika kotini. Sasa mimi swali langu, ikiwa meneja anashindwa kufika kotini, kwa nini huyu mama yeye ndo apate tabu? Kuna sheria, kuna koti. Koti wachukue sheria, waangalie kwa nini. Na huyu meneja ikiwa ameshindwa kufika ni kuwa hana vithibitisho vya kupeleka kotini. So hapa it's very open, tuomba koti isikize hii kesi na iamue haki. Shukran.
Bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano na DTB, bado mapambano, mapambano na DTB. Basi ama tuendelee tena, sishakwisha. Eh? Let's hope itakuwa nzuri. Eh? Akushere.